Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kama surprise hivi, Sengo alikuwa anaongea hapa, mtu labda akasema da, inawezekanaje? Yaani ndani ya sekunde zijazo. Ndio tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na show ambayo inaenda kufanyika leo Ijumaa pale Malaika. Kiukweli ni show ambayo kwa mapokeo ya wanamwanza tunaamini mambo yatakuwa mazito.
It's gonna be crazy, man. Shout out to Jembe ni Jembe.
Oh yeah.
Shout out to Jembe fam in the fucking building.
Harmonize mwenyewe Konde Boy, lakini ndio jeshi pia, ambaye sasa hivi anatuambia anajikosha hivi. Harmonize, tukianzia hapo, hii ni moja kati ya ngoma ambazo mpaka sasa hivi mtaani huwezi kuambia watu eh?
Yes, sir.
Yaani kila mtu ameipokea kwa namna anavyoifurahia.
Yes, sir.
Kujikosha, wengine wanaona ni kama kujipendekeza, lakini mwingine anasema kujikosha kama kujiweka smart fulani hivi, kwa ile tafsiri ya kitaa. Wewe ambaye ndio muziki wako, kujikosha ulimaanisha nini?
Kujikosha means unajua mtu anaweza akafanya kitu ambacho let's say ni mieyusho, alafu akawa na yani kama kuna ile njia kukufanya uone kama labda si nieleze vipi ili uweze kunielewa. Let's say kwa mfano, kwamba bwana nitumie hela, afu ikawa hela hajatuma, afu anakuambia ah, mbona hela shatuma, wewe tatizo mtandao tu.
Mm-hmm. Kama kujitetea katika uongo.
Kama kujitetea. Anaweza kuta mtu mwingine anakuambia bwana, ah bwana Mbezi Beach makelele bwana, mimi nimehama Mbezi. Nimehama Mbweni tena huko kuna baridi huko noma, kumbe uwezo wa kulipa pango pale Mbezi Beach hana. Yaani kama anajikosha sheria. Au kwa mfano labda mtu anaweza kusema kitu, kwa mfano kuna line moja imesema shoga jana nilinoga na wigi lako umetisha, yani mtu kama anajikosha, kumbe hajarudisha ile wigi. Nimesharudi naoga ila baadaye ndo nitarudisha. Kwa yani mtu kama si niwekeje, lakini hapa nadhani umenielewa.
Tumekuelewa vizuri.
Yes.
Ulianza labda kupita mtaani kuona maisha halisi, kwa sababu unaishi Dar es Salaam, lakini inawezekana kuna mazingira uliyoyazoea.
Of course me I came from ghetto, so najua vitu vyote vinavyoendelea mtaani, vitu vyote vya Uswahili, vitu vyote vya kisho.
Uliona uhalisia? Yeah.
Mimi najua kila kitu yani. Kwa sababu mimi nimekuwa mtaani, nimekaa mtaani miaka mingi sana.
Mm-hmm.
Nimezaliwa kijijini nikakulia mtaani, so maisha naishi sasa hivi hayawezi kunifahamu, hayawezi kunibadilisha.
Mm.
So tabaki kuwa Harmonize and I know the hustle, najua kila kitu ambacho kinaendelea mtaani.
Uliitunga hii ngoma kama zawadi tu, yani ile unajua unasema mimi natoa hii ngoma kama bonus, ama ni ngoma ambayo ulikusudia kwamba hii ngoma nataka ikienda kitaani kweli kabambe kinoma?
Of course I've been working on my album, album yangu iko almost done. Na naweza kuitangaza tangu nadhani mwaka jana kwamba I just recorded my next album.
Yeah. Mm.
So then ikaingia mapiano sound. Mapiano sio mziki wa Tanzania.
Yeah.
Mapiano ni sound ya South Africa. Lakini unajua we are African, wewe sisi ni kitu kimoja, lazima tu celebrate culture zetu zote. Sasa kumlaumu ukiona mtu anaimba nyimbo vibe ya Kiganda au genge Kenya au vibe ya Nigeria au kwa sababu sisi wote ni wa Africa. So hivyo kuja vibe ikawa ina bang sana club, nikaona okay, I like this vibe, I want to do something. So nikafanya, so nikaona tu okay, siwezi si albamu yangu itachelewa sana kutoka kwa sababu kuna list ka kina Ibra takiwa toe ngoma zao, kina Country Boy lazima watoe, kuna kina Chide, kina Kili, lakini pia nikaona nikisema nisubiri mpaka nitoe kwenye albamu yangu, muziki wenyewe una trend kwa muda, uweze elewa kama uta baki kwa miaka mingi au uta trend kwa muda.
Mm.
So ngoma ni kali, nikaona acha niwape mashabiki tu waka enjoy huko.
Okay. Na
So ilivyotoka imekuwa na impact kubwa sana mpaka mwenyewe nashangaa naona imekuwaje tena?
mm.
Okay, labda kitu ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwake Harmonize, miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wamekuwa wakilaumiwa sana ni pamoja na namna ama aina ya utunzi ama tungo ambazo mkiwa mnakuwa mnatunga siku hizi. Kitu ambacho nahitaji kujua kwenu kama wewe msanii ambaye sasa hivi tunaamini kwamba umekuja kupindua game ya muziki ambayo tunaiona sasa hivi, ni kipi ambacho huwa mnakizingatia hasa kwa maana ya utafiti wote ambao mnaufanya kabla ya kutoa ngoma zenu ama kabla ya kuanza utunzi ambao mnaufanya? Kuna tafiti zozote ambazo mnazifanya?
Nadhani hilo swali mimi halinihusu kabisa kwa sababu mimi ni mwanamuziki ambaye nafanya kila aina ya muziki.
Mm.
Most of my songs ni inspiration songs, so naangalia kabisa mimi nimetoka mtaani. Unajua kuna ngoma inaitwa Wapo, unaijua?
Yeah.
Ukisikiza mimi unaona kitabu cha maandishi, kitabu cha maneno mazuri ya kukupa faraja na kufanya uendelee na kukufanya uone kabisa kwamba kila kitu kinawezekana.
Mm-hmm.
Okay.
Lakini pia muda mwingine unaweza ukasema huwezi, yani muziki is not about to kuinspire. Ni muziki sio ujumbe tu. Muziki muda mwingine nataka watu waburudike. Wewe mtu yuko club kashalewa unamwambia mambo kwa ujumbe atakuelewa.
Yeah.
Unataka uburudike, sherehe bana.
So sio kila muda, na pia Tanzania lazima tujifundishe hivyo kwamba kila wimbo una nafasi yake. Kila wimbo una nafasi yake.
Hivi ni nafasi yake.
Yake ya.
Hivi ni kweli kwamba mna
Na sio lazima kila wimbo utakao toka basi wewe uupende.
upende.
Au sio kila wimbo utakao toka basi uwe na message. Hapana.
Au kuhusu wewe.
Yes. Wewe kuhusu kile kuna watu wako club kuambia kitu. Ukiambia awia wa, wewe ukinikuuliza hasa awia wa maana yake nini?
Oh yeah, sana tu.
Unaelewa? Lakini watu wako club washakobata. Kama leo pale Levato ukifika utajua maana ya awia wa ni nini.
Okay,
Unaweza ukachukulia awia wa ni neno dogo, lakini kwa watu wengine kwenye sare zao lina maana kubwa mno.
Sana.
okay, unajua kwa nini nimeuliza hivyo? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanya watu ama wimbo wa awi awa kuwa ni maarufu, yani mtu anaweza asisikilize tungo, lakini akasubiri ikishafika tu kwenye awi, yani hapo tu unaelewa.
Kitikio awa.
Ndio maana nikauliza kwamba labda kuna tafiti ambazo mkifika mnazifanya, alafu mwisho wa siku mnagundua kuna baadhi ya maneno ambayo watu wanahitaji kuyasikia.
I think hiyo ndo maana ya talent.
Oh yeah.
Na ni baraka, bless, na Mungu tu anakushushia kwamba hivi kwa nini usifanye hivi.
Okay.
Umeona? So ni talent na unakuwa na vision kwamba huu wimbo naupeleka wapi. Kwa sababu mimi ningetaka nijue kwamba vision napeleka mtaani watu wawe inspired, watu let's say wafanye kazi kwa bidii. Nisingeweza kuweka awi au wa. Yes, ningeandika vitu vya kuwafanya wawe inspired. So wakati natunga wimbo, akili yangu, mentally yangu yote nielekeza kwenye kupati, watu wakiwa wanapata taimba hivi, kuna vineno vya kuchekesha kidogo vya kumfanyia mtu aone da. Umeona? Lakini at the end of the day watu wa party yani.
Harmonize, umegusia album na ni moja kati ya maswali ambayo tulitamani kuuliza kwa sababu mwishoni mwa mwaka jana ulitufahamisha kwamba unatarajia kutoa album ya pili.
Yeah.
Labda so far maandalizi mpaka sasa hivi yako vipi?
Album imeshaisha. But yeah, niko bado ku distribute tu. So far itakuwa na nyimbo nyingi, sijajua, sijawa sure kabisa itakuwa ni ngapi, lakini natamani dunia ijue like there is someone from East Africa, Tanzania anaitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo.
Ina nyimbo ngapi?
So most of the song itakuwa myself. Hakutokuwa na collaborations nyingi kama za album iliyopita. Yeah.
Okay, sawa, labda
So na kutakuwa na collabos nyingi za Tanzania kuliko za nje.
Safi. Na hiyo ni ile tu kwamba unataka muziki wa Tanzania hata album ikienda nje zaidi watambue zaidi muziki wa ndani.
Yes sir. Yeah.
Okay. Na umesema kolabo za muziki wa wasanii yoyote pengine zinaweza kuhusika vipi? Meja kutoka Kenya atahusika pia? Ama unafikiria kufanya kolabo na Meja kutoka Kenya?
Nani? Nani? Meja.
Msanii Meja kutoka Kenya.
Meja ambaye ameimba na Femi One.
Ah, eh.
Nilikwambia utawezana.
Eh. Ah, uniacha. Okay. Kikweli hatujawahi kukutana, hatujawahi kuzungumza, lakini I like his vibe, legend. Amekuwa miaka mingi sana. Hatujawahi kukutana. Nadhani ni mshikaji wake na DJ7 wamefanya hadi ngoma, nadhani muda sio mwingi itatoka. DJ7 ni mwanae sana. My official DJ, DJ7 ni mshikaji wake mno.
Okay.
So I will see, no problem.
Okay, kwa sababu tumemzungumzia Femi One ambaye ni msanii wa kike. Hivi karibuni pia kuna msanii wa kike ambaye umekuwa ukionyesha kwamba mbali tu na kutaka kumsaidia kimuziki, lakini kutokana pia na hali yake ya ulemavu, umeona kupitia muziki wake unataka kufanya jambo hilo ambalo ni la muhimu. Labda tutarajie makubwa katika album, pengine naye atapata nafasi.
Angela, right? Yeah, Angela, ngoma kwanza ngoma nilofanya mimi na yeye tunatoa tarehe 7.
Mwezi wa pili.
Yeah.
Wow.
So official announcement tarehe 7, Konde Boy feat Angela.
Oh yeah.
The song inaitwa All Night. So you guys wait for it. Ni global song, crossover sound. We call crossover sound.
Really?
Yeah, so it's gonna be crazy.
itakuwa amazing.
Yeah.
Harmonize, yani utamuita majina yote lakini tunapokuja kwenye swala la burudani hanaga mpinzani, tunasema hivyo. Na kuna maswali baadhi watu wameuliza moja kwa moja kwa Konde Boy, atayajibu hapa kwa sababu bado tunazungumza naye.
Yes.
Wakati huo alikuwa tayari ametufahamisha kwa nini, yani why in the club tour, kwa nini hiyo. Amesema kuwapa nafasi mashabiki pia ili waweze kupiga picha, kupata nafasi ya kusherekea vibe kwa ukaribu zaidi. Lakini bado swali ni kwamba kwa nini Mwanza? Ndio, kwa nini hatukuanzia Kahama, Harmonize?
Oh, Mwanza special.
Oh yeah.
Mwanza special. Mwanza ni jiji kubwa, Mwanza ni jiji mama. And speaking of Mwanza ni mji wa burudani. Burudani zote zinaanzia hapa na tunaendelea huko. So for me naona kwamba kuanzia Mwanza ni kama nimepatia, sijakosea sana, lakini ni tu ambayo itaenda karibu Tanzania nzima.
Kabisa.
Kama ilivyo ada, leo ni hapa Mwanza, kesho kutwa ni Kahama pale African Lounge, lakini pia tarehe 3 ni Shinyanga pale Level 1. So yeah, we are ready, we are ready.
Oh yeah. Sawa, wakati huo Harmonize, kuna mtu ameuliza swali anaitwa Snack the Big Dragon kutokea Nyasaka, wasikilizaji wana majina yao.
Yeah.
Anasema naomba muulize Konde Boy, je, ikitokea Diamond akakuomba collab mtafanya au?
Why not? We can do it. It's just some music and we are Tanzanian artists. Why not?
Oh yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo jibu ni hilo kwamba atakubali kwa sababu wao ni wanamuziki kutoka Tanzania, hakuna shida.
Tanzania.
Changamoto ni nini? Hakuna. Kwa hiyo kwako wewe, in case umeuliza labda unatamani uone collab kati ya Harmonize pamoja na Diamond, kwa hiyo ikitokea kutokana na swali lako manake itafanyika. Okay, watu wanatamani pia kujua katika hii show ya leo, kwa sababu ndio tunafungua In the Club Tour na tumeanzia Mwanza na mazingira ni mazuri ambayo yameandaliwa kila kitu.
Yes, sir.
Tunasema promo inamwelezea zaidi Harmonize, lakini tunafahamu kwamba wewe ndiye rais wa Konde Gang, sawa, Music Worldwide.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna wasanii pia kutoka Konde Gang ambao wataperform.
Na wao wanajiandaa pia na kuona tour zao pia.
Aha, mwangalia tour zao.
Yes. Ataanza Harmonize in the club, watakuja Ibra in the club, Chinga in the club, watakuja Wizi in the club. Kwa sababu like of course tunafanya show the stadiums, but we need to feel the clubs vibe, kwa sababu nasema watu ambao wanaenda kupati na vitu kama hivyo, lakini pia inakukutanisha na club nyingine kabisa ambayo unajua ukifanya show uwanjani, kwa mfano mimi nikitangaza nafanya CCM Kirumba, of course lazima watajaa, lakini kutakuja watu wengi na unajua kuna watu wengine hawatakuja, unaona da kuna jengo kutakuwa na fujo huko.
Oh, yeah.
Okay.
So in the club tour capacity like minimum ni maximum ni watu 2000, that's it. Ukienda zile show za viwanjani unafanya watu 20,000, 30,000. So kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaenjoy au kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaji kabisa kwa kufia na vitu kama hivyo, kwa sababu wanajaa watu wa mtaani wenzangu, mimi wauni wenzangu, na mimi ndo tunajaa hapa tunaimba ngoma zote. So this is special. So mimi nitafanya, atakuja Ibra atafanya, atakuja Country Boy pia atafanya. So hatuwezi kuongozana ikiwa kila mtu ana brand yake, ikiwa kila mtu ana fan base yake. Ibra ana fan base yake, Wizi ana fan base yake, mimi na fan base yangu. Lakini pale ambapo watakuwa hawako busy, kwa mfano kama Ibra alikuwa anashoot video zake almost tatu, nadhani anamaliza leo kushoot.
Yeah.
So sema kwamba atakuwa hayupo busy, atasema mwanangu leo mimi nadondoka hapa. Ni fresh kwa sababu hata mimi pia nitajoin baadhi ya show zake pia.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Sawa, hapo pia mtu anaweza akajiuliza swali kwa nini umefanya hivyo, lakini umeelezea ili kuwapa nafasi na wao wanaendelea na mishe zao. Tumezoea katika show mbalimbali inapokuja msanii mkubwa kama Harmonize hawezi kuperform saa 1, hawezi kuperform saa 2 usiku. Tunasubiri mida fulani saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 unafunga show umeondoka. Hii In the Club Tour ni kwamba utaperform ule muda wote toka watu wanafika let's say saa 2 mpaka saa 8 mpaka saa 11, ama ni masaa mangapi umetenga kwa ajili ya kuperform?
Normally hamna mtu ambaye anaenda club saa 2. Ndio maana tukasema in the club tour.
Oh yeah.
Club normally watu wanaanza kupati kuanzia saa 5 na kuendelea, kwa sababu saa 2 si ndio mida ya dina hiyo tena.
Aha. Ndio. Wengine wanakuja kula pale pale.
Club utakula wapi sasa?
Ameshika kinyama choma nini bia, watu wanaburudika.
Yeah. In the club tour ni vibe yani la club, yani watu, kwa sababu kutakuwa na DJ 7, kuna mwanangu hapo DJ Z ataanza kupiga mangoma mengi. Mideo unasema wewe hiyo, ukifika hapo utakuta wamechafuka. So wewe fika hiyo saa 2 uone balaa lake.
Okay. Okay, kwa hiyo mbali na performance yako atakutana na okay.
Wewe fika hiyo saa 2 utakuwa na ma DJ wakali, kuna mwanangu hapa, kuna DJ 7, wote watakuwa pale. So hiyo saa 2 unasema wewe hiyo, ukifika pale chakula utatamani kula.
Okay, sawa.
Ni magoma after magoma.
Kata pale yeah.
Yes.
Mimi nachotaka kufahamu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii na wamezoea kumwona Harmonize, kuna baadhi ya vitu ambavyo amezoea kuviweka katika mtandao wake wa Instagram.
Yeah.
Oh yeah.
Sasa hivi kwa mtu ambaye anapitia Instagram account yako, kuna profile picture ambayo imebadilika pale sasa hivi. Labda ndio.
Kwani una bando hapo, unapataje bando? Unashinda kuna bando hapo.
No, lazima tuangalie kwa sababu ni vitu ambavyo watu wanapenda sana kuvifukunyua.
Yaani Instagram yangu ifanyaje?
Kuna profile picture pale ya mrembo mmoja.
Imebadilika ile profile.
Are you serious?
Serious?
Of course nitamuuliza manager kwa sababu manager is the one who handle my digital platforms.
Okay.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Mengine ya tofauti ambayo mtu ambaye anajipanga kuhudhuria In the Club Tour kuanzia leo Malaika pale ayatarajie.
And is the club is nothing than party, nothing than having fun. Sisi tuna have fun party, tunaimba, tuna pop champagne, pop bottles. I wanna get drunk. Muda huo utakuwa zuka shalala.
Aha. Na hapo ndipo tulipo.
Hapo ndo patamu hapo.
Tunakuja. Harmonize, toka umemtambulisha mwanao, kwa mimi na watu wengi wanamfahamu kwa jina la Zuu, ndio jina lake halisi
Yes sir. Jina lake ni Zureha.
Zureha.
Zureha Rajab Abdulkahari.
Ana umri gani?
1 year and 8 months.
Okay. Toka umemtambulisha umekuwa mara nyingi sana hata kupitia mitandao ya kijamii ukiposti muda mwingi ukiwa naye, yaani hata kama ni pictures, videos, tunaona uko naye. Unajisikiaje kuwa baba na nini unavizingatia unapokuwa naye kama baba mbali na muziki?
Of course, like Zuu amenibadilisha sana, amenipa vision nyingine ya maisha. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba life is not just about me.
Oh yeah.
Unajua kuna muda ukifika miaka, let's say umri wa ujana miaka 20, 24, kama huna mtoto unajiona kama maisha yako utaishi wewe tu, labda utajali wazazi wako na vitu kama unajua umemaliza.
Ndio.
Yaani nikishamaliza na mzazi wangu ni mimi nimemaliza. Lakini unagundua kabisa kwamba kumbe kuna kizazi kingine kinatakiwa kiishi, kinatakiwa kiwe na misingi bora, kinahitaji upendo. So hiyo imenibadilisha sana kunifanya imenichange akili, yani nakuona kabisa kwamba I have to care about her. Lakini hata kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya after Zuu sivifanyi tena. Umeona? Understand? So hata mimi kwa mfano labda sometimes labda naweza nikasema kwamba labda nataka nivute sigara because me a brand ambassador, yes.
Yes.
Lakini I cannot smoke yes in front of Zuu.
Okay.
Yaani siwezi.
Tabia labda kalala.
Yaani siwezi. Hata hata hivyo sikuwa addicted, kwa hiyo imenifanya hata nikaa sivuti tena yani. Unajua zile kuna kujaribu jaribu tu kwamba okay, I'm a brand ambassador, sasa acha nivute.
Ndio.
Sababu yes is the mastermind. Mama, hiyo mic usishike. Umeona, sasa nivute, unajua zile ujana ni unyamwezi muda mwingine. Lakini sikuwa, nashukuru Mungu sikuwa addicted. Lakini after Zuu imenifanya nione kabisa kwamba no, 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 muda anaweza kaniona hata kwa bahati mbaya akaona kama ni kitu kizuri. Hivyo. So amenifanya nakuwa busy sana most of the time, na dedicate muda kuwa naye. Hata muda ule wa kukaa na marafiki labda napiga story muda mwingi nakuwa sina yani. So most of the time nakuwa niko na Zuu. Kama hivyo unaona tumesafiri tuko Mwanza hapa.
Oh yeah.
Yes, tumekuja radio, tutoka hapa na nyumbani hakikisha kwamba okay, dada namtake care, badilisha pampers, amekula nini fresh.
Oh yeah.
Yeah.
Hapo kwenye kutenga muda sana kuwa naye, mbali na baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya umeviacha, tuje kwenye ratiba yako ya muziki. Zuu anaingilia ratiba yote, labda pengine kuvuruga ratiba yako ya muziki, umekesha studio una record na nini?
No, no, no. No, Zuu she's very comfortable.
Wow.
Kwanza anaga fagio. Anaweza kukaa naye hapa masaa matatu asicheki, asifanye nini, ana mind her own business.
Kwani
Kwa hiyo rekodi juu utafanya nini wewe mwenyewe, yeye anaga noma. Yeye ameshoot.
umewahi kwenda naye studio labda kukesha naye?
Of course most of the time nakuwa niko naye. Kuna studio of course, uzuri ni studio yetu ni very comfortable, kuna vyumba.
Aha.
Hata mimi studio pia kuna sehemu mtengenezea, kuna kitanda chake kile cha kulala. So hata nikiwa studio naweza nikakesha pale, lakini most of the time dada anakaa naye, ikifika muda anaanza kusinzia anamchukua na driver anampeleka kwa mama yake.
Okay, sawa. Asante kwa maelezo yako na majibu yako. Wakati tunaelekea mwishoni sana, sasa hivi unazunguka naye kupitia hii India Club Tour, lakini tunaamini kwa sababu ni mwanao na umeshakubali ni baba na una take care of her, unatamani kuendelea kufanya naye vitu vingi katika harakati zako za muziki. Sasa hivi kuna hili janga la corona na huyu ni mtoto, unachukua tahadhari gani?
Yes sir.
Kwa sababu anakutana na watu, unakutana na watu na uko naye, unachukua tahadhari gani Harmonize?
Inshallah Mungu atatulinda.
Oh, yeah.
Kama kirusi cha kwanza kikubwa kilishindwa, hichi kidogo dogo kiwezi kutoboa.
Lakini unachukua tahadhari pia.
Of course, yeah, lazima.
Maana ukienda kwenye mkutano ya watu mwingine anatamani kumhug, mwingine mshike Zuu, wow Zuu, she's so cute na nini.
That's why I have so many securities, so nobody can touch my queen.
Okay, labda sambamba na hilo, kwa sababu unajua wazazi, kwa maana ya wazazi huwa ni watu ambao wanatambua vipaji vya watu ama vya watoto wao wakiwa wadogo sana.
Your queen.
Kwa jinsi ambavyo unamuona Zuu mpaka sasa hivi, ushaanza ku recognize kipaji chake.
Sikudanganya, Zuu na mikausho mikali sana. Mimi sijui mpaka sasa hivi.
Namuona mpaka tangu amefika hapa hajacheka.
Sometimes hata ukimchekesha huwa ana ignore. Kucheka labda. Anaongea na saa. Taki hata ma story.
Zuu anaweza kama ameshika iPad hivi labda anaangalia hivi. Anaangalia labda cartoon, unaweza ukamuita hata mara sita, anasikia kabisa. Afu asigeuke.
Haujisikii vibaya kama baba, kwa mimi nakuita hata uzingatie.
Sasa sio mimi, hata mama yake ndio hivyo hivyo. Oh, atakapojisikia atakuja daddy Joe, daddy Joe hivyo.
Oh yeah, mnacheza na nini?
Okay.
Okay.
Labda cha mwisho ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwa Harmonize, kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi umekwenda global.
Sawa.
Sasa ambacho nahitaji kujua sasa hivi ni kwamba kwa sababu kuna tafsiri tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti tofauti kuhusiana na EP. Kila msanii awe underground au awe mtu ambaye tayari ameshatoka, utamsikia nina EP yangu na EP yangu. Sasa kwa sababu wewe tayari umekwisha kwenda global, Na hivyo zile tafsiri yes, na album na zile tafsiri ambazo mnakuwa mkizitoa, ama mtu hata huyu ambaye ni underground na hata utatoka shangaa anazungumza vile vile.
Na album pia.
Sasa kwa tafsiri yako, kwa maana ya EP.
EP.
Yes.
Swali ni gumu, utakuta watu wengine hawajui kabisa maana EP nini.
Yeah, yani kuna wengine hawajui.
Msanii ametoa mimi na EP yangu bwana nyimbo 5.
Ndio.
EP ni extended play.
Ehe.
Yes, ndio maana EP.
Kwa maana yake sasa. Yaani kuache hiyo tafsiri kwa maana ya
Basi ndio tafsiri kwa Kiswahili hapo. Wewe tafsiri kwa Kiswahili, mimi sijui Kiswahili.
achana na hiyo long term.
Labda vigezo vya kimuziki inatakiwa iwe na ngoma ngapi?
Yeah, iwe ngoma ngapi inakuwaje?
Ah, hiyo ni chaguo lako wewe mwenyewe. Lakini mimi what I know is extended play.
Okay.
Nikisema extended play, wewe huwezi kuwa mtangazaji hapo usijue maana extended play.
Harmonize, tumalize, toa wapi wana Mwanza bwana leo waje wafurahie vibe la In The Club Tour na tunaamini
Of course me I'm so excited, lakini pia tumepita hapo maeneo ya sauti hapo, kumbe leo bana tunafanya graduation.
Yeah, wanafanya interview hiyo.
So after Gadu let's link up. Mwanza nzima leo inakutana sehemu moja tu, Elevator Club. So it's a nice place, iko pale Malaika Beach. Konde Boy, I'm gonna be there with special DJs, different DJs. So let's have fun, let's enjoy. Yeah, it's gonna be crazy, man. So pull up. Normal interest shilingi 10,000, kuna 20,000, 50,000, lakini pia mkitaka table. Najua mmekuwa mkisikia matangazo muda mwingi sana
sana.
Sana sana.
yote ambayo anasikiza Jembe. So it's time, it's a day. It's a day already. So shout out to Jembe ni Jembe, shout out to Jembe FM, shout out to everybody ambaye anasikiza sasa hivi. Yes, let's get it, let's get it, let's get it. It's gonna be a movie tonight.
Tisha.
Harmonize mwenyewe ndo ambaye alikuwa anazungumza hapa kupitia. Sasa nataka tupeane ushirikiano na ile kijeshi sahihi.
By the way, kwenye albamu yangu kuna ngoma inaitwa Attitude.
Yes.
Eh?
Konde Boy feat H Baba.
Kwenye album inayokuja.
Konde Boy feat H Baba. You guys stay tuned.
Kweli.
Sasa hivi ndo tunaenda kurekodi, tunaenda kumalizia kurekodi.
Attitude.
Tunaenda kumaliza kurekodi.
Ina mahadhi gani Harmonize?
Sasa
Ina mahadhi gani?
Aje salimie.
wewe subiri, usikie balaa.
Aje salimie, aje salimie.
Konde Boy feat H Baba.
Aje salimie.
H Baba.
Yaani aje salimie hapa.
Man, I want to say this louder. Nataka nizungumze hichi.
H Baba dakika moja.
Konde Boy feat H Baba.
Oh yeah.
Ngoma ni hatari sana. Nataka niseme hivi. H Baba.
Msogezee hiyo bwana. Tuache kusikia kwa mbali.
H Baba.
Oh yeah.
H is better than any Congolese.
Baba.
Bana, Mwanza ni ya Konde Boy Beach.
Oh yeah.
Kwa sababu
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.